Months of worshipping at home and holding church services online, many churches are set to open their doors tomorrow. However, religious leaders claim that the guidelines set by the government to control the contagion are unrealistic. During a burial service in Molo, they took the opportunity to make their discontent clear.
Church services are expected to be interesting as churches continue to interpret and plan to execute the orders by the president that will guide the resumption of communal worship. In Elburgon, Molo, Nakuru County, church elders are discontented with the guidelines that they say are unreasonable. First, the age limit.
Hawa watu wa miaka 58 kwenda juu hawajakatazwa ndani ya basi, hawajakatazwa kuingia katika mahoteli, na wengine hata wanaingia katika mabaa na hata sokoni na mahali pengine public places hawajakatazwa, hata kwenye maziko hawajakatazwa. Lakini kwa nini kanisa tu ndipo wamekatazwa? Na sidhani ya kwamba tu kwa kanisa tu ndipo wanaweza ambukizwa maradhi haya ya corona.
Sisi kama wale tumehubiri miaka 40, sasa tunaambiwa tukae nyumbani, na hii jambo ni jambo litaleta vita makanisani, maana vijana wanaoinuka wataanza kusema wazee watuondokee. Kwa hivyo hata jambo lingine ni kwamba kuna vita imeandaliwa. Kabla vita haijaingia, serikali itatuse hii jambo.
Then there is the issue of duration, which they say is too short to accommodate the elements of worship.
Mabaa wanakaa huko na mpaka usiku yote. Kwa masoko wanauza mchana wote, kwa magari ni mchana wote. Na ni kwa nini kanisa linapewa muda kiasi hiyo, na ili hali sisi ndio tunaongea mambo ya mbinguni?
Tuko na maombi ya kwanza, tuko na maombi ya pili, tuko na worship, tuko na praise, tuko na ushuhuda, tuko na mahubiri, tuko na kuombea mahitaji. Mbona sasa imekuwa ya kwamba hatuwezi pata hiyo nafasi?
Jine tunaona wanapewa muda mrefu, lakini kanisa ni kana kwamba huko ndio corona inalala. Hiyo tumekataa, hiyo ni mbaya.
And then there is the limit of the congregation size.
Kama kanisa ni kubwa, tumeweka viti distance ya 1.5 meters or 2, na bado kuna nafasi inabaki nje. Je, hiyo nafasi ambayo imebaki, mbona tusiambiwe tuijaze? Bora to keep distance ya 1.5 to 2 meters kwa kila kiti.
They, however, maintain that they intend to follow the guidelines, but plead for consideration from government to make the guidelines more favorable to the church and more cognizant to the right to worship. Charity Mwangi, NTV.